Dunia ina siri. Miongoni mwa siri zake kubwa ni swala la uwepo wa kikosi cha Men in Black, kikosi kinachoundwa na viumbe wa kutisha ambao kwa muonekano ni kama binadamu, lakini si binadamu. Sauti zao wakizungumza ni mithili ya radi, sauti za kutisha, si kama za binadamu wa kawaida.
Do you trust us? Have you thought about your own death?
Thought about the people that will die.
Siku zote wanapokuja kwako hawahitaji kuja wengi, eti wawili tu au watatu wanatosha sana kuja na kukumaliza. Hawa wametengenezwa kwa program maalum, hawana ndugu, hawana baba wala mama, marefu kuliko binadamu wa kawaida, macho yao ni ya kutisha kama ya jini, na wanapokuja hawahitaji kubeba silaha wala kuja jeshi wakiandamana wengi, mmoja au wawili au watatu tu wanatosha sana kukunyamazisha. Na popote pale utakapotaka kujificha katika dunia hii, mkono wao unafika. Simulizi ya The Story Book hii leo inazungumzia juu ya uwepo wa kikosi hiki cha Men in Black, miongoni mwa siri kubwa zaidi za dunia.
The Story Book.
Katika nchi ya Marekani inaaminika kipo kikosi cha siri sana na wala hakifanyi kazi chini ya vikosi vyovyote vya ulinzi na usalama ndani ya Marekani. Kikosi hiki kinafanya kazi kivyake vyake chenyewe bila kuingiliana na mtu yoyote. Si jeshi la Marekani, si polisi wala si vikosi vya usalama wa taifa. Kikosi hiki hakifanyi kazi ndani tu ya mipaka ya Marekani, bali mpaka nje ya mipaka ya taifa hilo. Kokote duniani mkono wao unafika na kutenda watakalo. Na kazi kubwa ya kikosi hiki ni kuwanyamazisha watu wa aina mbili, ambao aina ya kwanza ni mashuhuda walioshuhudia kwa macho yao kuviona viumbe vya ajabu, aliens, au vyombo vya usafiri wa hawa aliens. Na kazi ya pili ya msingi ya kikosi hiki ni kuwanyamazisha watafiti na wasomi wanaopenda kufuatilia mambo ya viumbe aliens. Kwa hivyo hawa aina mbili za watu ndio wanaokumbana na kikosi hiki cha siri Men in Black, kwa kifupi MIB, kwa kutahadharishwa waache mara moja wanachoendelea kukifanya au kuhadithia watu juu ya habari za aliens. Men in Black wanatajwa kuwa na mikwara mikali sana, maana wanakutahadharisha mara moja tu na wanadili sana na wale mashuhuda au watafiti wanaoonekana ni tatizo au kuwa na athari kubwa kwa kuyaanika mambo ambayo yataifungua jamii kuhusu masuala ya viumbe aliens. Men in Black wanahakikisha dunia inabaki kwenye mvutano. Je, ni kweli kuna uwepo wa viumbe vya ajabu duniani, yani aliens, pamoja na vyombo vyao vya ajabu vya kusafiria? Kwa hivyo hawa watu vimbelembele wanaotaka kuifungua jamii kuhusu siri za hawa viumbe aliens hawatakiwi kabisa kuupata mwanya huo.
When it comes to aliens, there's some things I just can't tell you on air.
Serikali kubwa duniani ikiwemo serikali ya Marekani zimewahi kutamka wazi kuwa hakuna uwepo wa viumbe aliens duniani wala vyombo vyao vya ajabu vya kusafiria. Serikali hizo zimedai ya kwamba ni uzushi tu, hata uwepo wa kambi ya siri sana ijulikanayo kama Area 51 ambayo inadaiwa kuhifadhi viumbe hao wa ajabu na kwamba wako huko kusuka mipango yote ya kimaendeleo ya sayansi, teknolojia na uchumi wa Marekani. Lakini serikali ya Marekani imekuwa na msimamo ya kwamba hayo ni maneno ya uzushi tu. Ingawa kumekuwapo na watu wakubwa katika masuala ya kisiasa na wengine waliowahi kushika nyadhifa mbalimbali katika mashirika ya ulinzi na usalama katika nchi kubwa mbalimbali duniani na kwa nyakati tofauti, watu hao wamenukuliwa wakidai kuwa ni kweli upo uwepo wa viumbe aliens duniani na eneo linalotajwa zaidi kuhifadhi viumbe hao ni kambi ya Area 51 ambako ukijaribu kusogelea tu hakuna atakayekuuliza chochote bali utatandikwa risasi. Mfano wa wakubwa hao ni kama mkurugenzi wa kwanza wa CIA Bwana Roscoe H. Hillenkoetter, na pia seneta wa bunge kubwa la Marekani Bwana Barry Goldwater, na yupo pia waziri wa ulinzi wa nchi ya Canada Paul Hellyer, na mkuu wa majeshi wa zamani wa Uingereza ambaye pia aliwahi kuwa mkuu wa zamani wa jeshi la NATO Bwana Lord Hill Norton. Hawa ni mfano wa watu wazito ambao wamewahi kutoa ushuhuda juu ya uwepo wa viumbe aliens duniani, pamoja na kusema kuwa serikali zao zinajitahidi kuharibu na kupoteza ushahidi kuhusu uwepo wa viumbe hao, na watu maalum waliopewa kazi hiyo ya kuteketeza ushahidi juu ya uwepo wa viumbe aliens ni hiki kikosi cha siri tunachokizungumzia leo, Men in Black, MIB.
The Story Book.
Men in Black ni kina nani hao? Kwanza ifahamike kwa nini wanaitwa Men in Black. Hili sio jina lao rasmi, kwa wanaowatuma kazi wenyewe wanajua zaidi wamewapa jina gani, kikosi hiki jina lake halisi ni lipi. Lakini jina la Men in Black limetokana na muonekano wao ambao siku zote wanapokuwa kazini huwa wanapigilia mavazi meusi tu. Hawa Men in Black kimuonekano ni warefu mithili ya wachezaji wa basketball, ni majitu kweli kweli, hamna mfupi kati yao. Ni weupe wenye asili ya uzungu, ila ngozi zao ni za ajabu, zimekaa kama mfano wa plastiki, si kama ngozi za binadamu wa kawaida. Ngozi zao zimewamba kweli kweli. Macho yao ni makali ya kutisha wakikutazama. Midomo yao ni mekundu sana, lipsi zote mbili. Hawana nyusi wala kope hata moja. Muda wote wamevalia suti na kofia ya duara. Suti huwa nyeusi na kofia nyeusi pia. Na sauti zao ni nzito zenye kusikika tofauti na sauti za binadamu wengine wa kawaida wanapoongea. Si nzito tu, zina utofauti, si kama binadamu wa kawaida. Kwa sifa hizi ambazo wanazo Men in Black, imepelekea kuhisiwa pia inawezekana hata hawa Men in Black si binadamu wa kawaida, yaani nao wakawa ni miongoni mwa jamii za viumbe aliens ambao wameveshwa tu ngozi ya binadamu ili waonekane kama sisi. Na kinachotia shaka zaidi, huwa wanakuja ghafla kwa haraka sana, na wanapoondoka pia ni vivyo hivyo. Binadamu wa kawaida anawezaje kutenda hayo? Hawa nao wanahisiwa kuwa ni aliens. Pia kwa kazi zao kufanyika kwa muda mrefu na kutovuja kwa jamii, ofisi zao ziko wapi? Wanasajiliwa vipi kujiunga na Men in Black na mengineyo mengi ambayo yamedumu kuwa siri kuwahusu wao Men in Black, imeongeza maradufu kuwa kikosi hiki cha siri kijulikanacho kama Men in Black kitakuwa nacho kinaundwa na aliens waliovalia ngozi za binadamu. Watafiti na wasomi wengi wanaofuatilia uhalisia wa Men in Black wanasema kama kingekuwa ni kikosi cha siri kijumuishacho binadamu wa kawaida, basi lazima kingevuja taarifa za kazi zao walau hata kidogo, ila hilo halijawahi kutokea hata kwa bahati mbaya. Na kama ni binadamu wa kawaida, basi watakuwa wameharibiwa kisaikolojia na kupitishwa kwenye mafunzo mbalimbali ambayo yamewajenga kuwa kikosi cha siri sana ambacho hakijawahi kuvujisha siri yake yoyote. Pia hawa Men in Black utambulisho wao ni wa namba. Mfano, wanapokuja kumtahadharisha mtu anayefuatilia mambo ya aliens, basi wenyewe wanajitambulisha kwa namba. Atasema mimi ni namba 7 au mimi namba 10 au mimi ni namba 20. Hawana majina wenyewe. Na kesi zote za Men in Black huwa hawazidi watatu wanapokwenda kumfuata mtu, na kama wakija na usafiri basi ni lazima uwe ni wa rangi nyeusi. Gari itakuwa nyeusi ama pikipiki itakuwa ni nyeusi. Men in Black hawatembei na silaha. Hawajawahi hata siku moja kutoa silaha popote wanapokwenda kutenda kazi zao. Wanapokuwa kazini, wao kauli yao tu ina nguvu kuliko bunduki. Kuanzia muonekano wao wa kutisha, mhusika akiwaona na wakiongea, inatosha mlengwa kutingishika na kuogopa na kutii kila watakachosema. Sasa kabla tuendelee sana, najua utakuwa na swali. Swali lako la gonga kichwani, kama ni kikosi cha siri kiasi ambacho huwezi kujua kabisa shughuli zao, Imewezekanaje watu wachache kama wewe Jamal kupata kujua juu ya uwepo wa hiki kikosi cha siri cha Men in Black mpaka leo utuletee hapa habari zao? Siku moja Juni 27 mwaka 1947 kule Marekani, katika himaya ya Washington, eneo la kisiwa cha Maury, kulikuwa na mtu mmoja aitwaye Harold Dahl, na mtu huyo alikuwa na mtoto wake Charles Dahl. Wakawa na mbwa wao. Walikuwa kwenye boti yao wakifanya shughuli za kujitolea za uhifadhi wa ufukwe wa kisiwa cha Maury. Harold akiendelea na hilo zoezi pamoja na mtoto wake Charles, walifika eneo la mlango wa bahari ya Pacific. Ghafla angani kukatokea vitu sita vyenye umbo la donut na vilikuwa umbali wa nusu maili kutoka kwenye boti yao. Wakati wanaendelea kushangaa vitu hivyo vya ajabu vyenye umbo la donut, kitu kimojawapo miongoni mwa vitu hivyo kikaanguka chini umbali wa mita 457 kutoka ilipo boti yao. Na wakiendelea kushangaa kitu hicho cha ajabu kimeangukaje, kingine kimoja kati ya vile vitano vilivyobaki angani kikafunguka kwa chini. Ina maana wanaoviangalia vitu hivyo kutokea kwa chini, yaani Bwana Harold na mwanawe, wakawa wanaweza kuona kwa ndani ya chombo kile cha ajabu. Baada ya kufunguka, kukaanza kunyesha mvua ya vipande vya chuma chakavu, na mvua hiyo ikawaangukia Harold na mwanawe Charles, wao wakiwa kwenye boti wanashangaa na harakati za kuikwepa mvua hiyo. Basi Charles alidhurika mkononi kwa kupigwa na vipande hivyo vya chuma, na mbwa wao akaangukiwa na vipande hivyo vya chuma mpaka akafa hapo hapo. Boti waliokuwa nayo ilikuwa na kasehemu ambako kana paa la kujificha na jua, wakakimbilia hapo ili kujificha na vipande hivyo vya chuma. Halafu haraka wakaiwasha boti yao na kuanza kukimbia wakiikwepa hiyo mvua ya vipande vya chuma. Wakaelekea nchi kavu ambako kulikuwa na msimamizi wa zoezi la kujitolea la uhifadhi wa fukwe, Bwana Harold Dahl, akiwa na jazba kutokana na kuona kitu cha ajabu katika maisha yake, hajawahi kupata kushuhudia kitu kama hicho. Akaanza kusimulia kwa huyo msimamizi wa zoezi lao la usafi wa kusafisha fukwe, msimamizi aitwaye Fred Crisman, ambaye hakuamini yale aliyoambiwa na Harold kwa sababu halikuwa jambo la kawaida katika maisha. Akamwambia warudi wote huko alikoyaona hayo mazonge, naye akajionea. Kikubwa kilichokuwa kikimsukuma Bwana Harold arudi kule kwenda kuona kwa uhakika kile alichokiona mwanzo ni kweli kilitokea kama yalivyoona macho yake, ilikuwa ni kwamba siku tatu nyuma, tarehe 20 Juni mwaka 1942, mwanaanga mmoja jina lake Kenneth Albert Arnold naye alishuhudia vitu vya ajabu 9 vyenye umbo kama la sahani wakati akiwa anaendesha ndege ndogo peke yake akiwa katika ndege hiyo maeneo ya milima ya Rainier kule Washington. Rubani Kenneth baada ya kushuhudia vitu hivyo vya ajabu akaanza kushawishi serikali ya Washington kuamini asemacho. Juni 26 mwaka 1947 aliitwa na jeshi la anga kwenda kuelezea alichoona ili kama watashawishika wafanye uchunguzi zaidi kubaini ukweli wa alichokiona. Rubani Kenneth Albert anatajwa kama shuhuda na msomi wa kwanza kuongelea uwepo wa vyombo vya usafiri vya viumbe aliens katika zama hizi za sasa. Basi baada ya kusikilizwa na jeshi la anga la Marekani, jeshi hili likasema rubani Kenneth Albert atakuwa aliona sarabi. Sarabi ni umbile la kitu linaloweza kujitokeza angani kutokana na kuakisi kwa mwanga. Unaweza ukaona kama puto hivi jeupe, lakini kumbe ni kuakisi tu kwa mwanga na si kitu halisi. Kwa hivyo wakamwambia rubani Kenneth ameona sarabi. Hapa jeshi la anga la Marekani tayari lilipoteza mantiki ya anachokisema rubani Kenneth Albert. Ila tayari taarifa hizi zilisambaa kwenye vyombo vya habari na kuwafikia wananchi, na wananchi wakaanza kuzungumza sana kila kona. Sasa mlima Rainier ndiko ambako rubani Kenneth aliona hizo wanazoziita sarabi. Lakini milima hii ya Rainier iko maeneo ya karibu sana na kisiwa cha Maury. Na wakati Fred Crisman anaelezewa na Bwana Harold Dahl juu ya ule mkasa wa kumwagiwa vipande vya chuma na chombo cha ajabu chenye umbile la donut, akawa anaunganisha nukta na kutaka aende naye huko ambako alimwagiwa hivyo vipande vya chuma akashuhudie na yeye, kwa maana angetamani kujua zaidi. Wakafanya safari mpaka kufika eneo palipoonekana vile vyombo vya usafiri vya ajabu vyenye umbo la donut, ila hawakuvikuta hivyo vyombo vikiwepo pale angani, vilikuwa vimeshaondoka. Na wala vipande vya vyuma chakavu vilivyokuwa vimeanguka navyo pia hawakuviona. Ila kile chombo kimoja cha ajabu cha usafiri kilichoanguka walikiona kikiwa pale pale ambapo kiliangukia. Kwa mujibu wa Fred Crisman, alishuhudia hicho chombo kwa macho yake mawili, na kuanzia hapo akaanza kuamini juu ya uwepo wa viumbe aliens na vyombo vyao vya kusafiria huwa vinakuja duniani. Hawakufanya lolote zaidi ya kurudi nchi kavu na kuanza kumtafuta yule rubani Kenneth Albert kumwelezea, kwa maana ndiye siku chache nyuma naye aliripoti kuona angani vitu vya ajabu vyenye umbo la sahani, na wao wameona vitu vya ajabu vyenye umbo la donut. Ina maana tayari kuna mfanano wa walichokiona. Siku hiyo hiyo wakampata rubani Kenneth Albert na wakamwelezea walichoona mwanzo mwisho, na rubani Kenneth akashawishika kwa kuona amepata watu ambao anazungumza nao lugha moja. Wakaona wakiungana na kwenda kulieleza jeshi la anga la Marekani wanaweza kuwashawishi, na jeshi likiingia kuchunguza zaidi linaweza kuupata ukweli ambao kwa wakati huo duniani ni fununu tu. Rubani Kenneth akawaahidi ya kwamba kesho yake ataelekea makao makuu ya jeshi la anga yaliyoko Washington, na huko atakwenda kuwaelezea juu ya mkasa mzima ambao hivi sasa umemtokea huyu bwana Harold. Na jeshi likishawishika kutaka kuwasikiliza zaidi, basi atamuita Harold aje aeleze zaidi. Kesho yake asubuhi mapema, rubani Kenneth alielekea makao makuu ya jeshi la anga kama alivyomwahidi Harold na mwenziwe. Lakini huku nyuma, nyumbani kwa Harold, asubuhi hiyo hiyo wakaja wageni wawili ambao walikuwa wamevalia suti nyeusi na kofia nyeusi za duara, na walikwenda hapo wakiwa na gari ya rangi nyeusi pia. Watu hawa wanaaminika kuwa ndio hawa sasa Men in Black, na walionana na Harold na kumwambia kuwa wanajua alichokiona jana na kumtaka asimwambie mtu yoyote, la sivyo kitu kibaya sana kitamtokea na hakuna atakayeweza kuzuia asipatwe na janga hilo. Baada ya kusema hayo machache kwa sauti zao za ajabu za kutisha, wakaondoka zao wakimwacha Harold amepigwa na butwaa na kuingiwa na uoga mzito. Wakati huo rubani Kenneth alikuwa amezungumza mengi ya kulishawishi jeshi la anga la Marekani kutaka kumsikiliza Harold. Harold ambaye tayari huku nyuma ameshavamiwa na watu wa Men in Black na kutetemeshwa kwelikweli. Harold alipovamiwa na wale watu wa Men in Black, ikabidi azungumze na Fred Crisman na kumwelezea juu ya ujio wa Men in Black nyumbani kwake na kwamba wamempa vitisho vikali na sasa anaogopa hata kwenda huko katika jeshi la anga la Marekani kuzungumza nao. Kwa hivyo akamuomba Fred Crisman aende yeye akamwakilisha. Fred akadhani ni stori ya uongo na akamuona ya kwamba huenda amechanganyikiwa tu na tukio ambalo lilimtokea siku chache zilizopita. Kwa hivyo Fred Crisman akaenda kuonana na wakuu wa jeshi la anga la Marekani na akawaeleza ishu nzima ambayo ilimtokea bwana Harold Dahl, na baada ya kumsikiliza wakamwahidi watalifanyia kazi. Jeshi likaamua kuwapeleka majasusi wake wa kijeshi kutoka katika jeshi la anga kwenda eneo la kisiwa cha Maori kuchunguza zaidi. Wakateuliwa majasusi wawili wa kijeshi.
Na wakaondoka na ndege ya jeshi aina ya B-52 mpaka kisiwa cha Maury na kufanya uchunguzi wao, na walipomaliza, wakati wanarudi ili waje kuleta ripoti juu ya walichobaini, ndege yao iliwaka moto ghafla na kulipuka, na majasusi hao wawili wote wakafariki hapo hapo. Tukio hili la ajali lilichanganya watu na kuanza kuamini kwamba Harold Dahl na rubani Kenneth wanachokizungumza ni ukweli. Lakini bado jeshi la anga la Marekani halikutaka kuamini ya kwamba ajali hiyo inahusiana na matukio hayo wanayodai kwamba waliyaona Harold na Kenneth. Pia jeshi la anga la Marekani lilisema mara ya mwisho walipowasiliana na hao majasusi wao, waliambiwa ya kwamba hao majasusi walikuta vipande vya aluminium na sio chuma kama alivyosema Harold, na walibeba vyuma hivyo wakirudi navyo kama ushahidi, pamoja na mambo mengine ambayo waliyabaini huko katika uchunguzi wao. Lakini kwa bahati mbaya ajali ikatokea wakiwa njiani kurudi. Baada ya mkasa huu, kesi ya ushuhuda wa Harold na Kenneth ikahamishiwa kwa FBI ili kuchunguzwa zaidi. Na uchunguzi wa FBI uliegemea kwenye kuhoji wahusika ambao ndio mashuhuda. Baada ya mahojiano, FBI walihitimisha ya kuwa Harold na rubani Kenneth hakuna walichoshuhudia, bali walipanga tu kuzusha habari ya uongo ili wapate pesa, labda kwa kuhojiwa katika vyombo mbalimbali vya habari. Lakini watu waliokuwa wakifuatilia habari za mkasa huu wakabaki njia panda. Nani ni mkweli kati ya bwana Harold na rubani Kenneth dhidi ya FBI?
The Story Book.
Miaka ya 1980 kulivuja nyaraka za siri zilizokuwa zikielezea operation ya siri iitwayo Majestic 12 iliyoongozwa na rais wa Marekani kipindi hiko Harry Truman pamoja na watu wengine 11 wakubwa katika nchi ya Marekani, wakiwemo wanasayansi nguli, wakuu wa jeshi na viongozi wakubwa wa serikali ya Marekani. Kamati hii ilikuwa maalum kwa ajili ya kuchunguza mambo ya viumbe aliens na vyombo vyao vya usafiri. Na katika mambo yaliyochunguzwa, hili la ushuhuda wa Harold na rubani Kenneth lilikuwamo, na ikumbukwe kamati hii iliundwa Julai mwaka 1947 baada ya kutokea kwa tukio lingine ambalo lilijiri Julai 8 mwaka 1947, ambapo kuna chombo cha usafiri cha ajabu kilianguka katika kaunti ya Lincoln katika jimbo la New Mexico kule Marekani. Sasa kwenye nyaraka za siri zilizovuja zilielezea kuwa vipande vya chuma vinavyodaiwa vilinyesha kutoka kwenye chombo cha usafiri cha ajabu zilikuwa ni sehemu ya tanuri ya nyuklia, na vipande hivyo vya chuma vilikabidhiwa kwa CIA. Japo CIA na FBI wanapozungumza nje huku kutuambia sisi, wanapinga na kukanusha ya kwamba hapajawahi kuwepo Operation Majestic 12. Wanasema uwepo wa operation hiyo ni habari za uzushi tu. Lakini mwaka 2017 seneta wa Washington alipitisha azimio kutambua rasmi ya kwamba ni kweli tukio lililoshuhudiwa na Harold lilitokea, japo ilikuwa tayari imeshapita miaka 70. Kwa nini alifanya hivyo? Akili kichwani mwako. Hapa sasa ndio ulikuwa mwanzo wa kusikika zaidi kwa habari za hili kundi la Men in Black. Kwa maana vilizungumzwa ya kwamba yule mtu Harold aliwahi kufuatwa na Men in Black na kuonywa asizungumze juu ya kile alichokishuhudia. Kwa hivyo mkasa uliomtokea Harold ukawa maarufu duniani na umaarufu wake ukafanya watu waanze kujua kuhusiana na mambo ya Men in Black. Na pia kesi zingine maarufu za matukio ya Men in Black kufanya kazi hiyo ya vitisho ya kuwanyamazisha mashuhuda na wasomi wa mambo ya viumbe aliens zikaanza kuzungumzwa.
Mfano, mwaka 1955 kulikuwa na mtafiti mmoja, Daktari Albert K. Bender, ambaye kwa kipindi kirefu alikuwa akichunguza mambo ya viumbe aliens na nia yao ya kuja duniani ni kutafuta nini. Baada ya kipindi kirefu cha utafiti na kuandaa ripoti yake mwaka 1955 alijitangaza kwenye vyombo vya habari kuwa anakwenda kuachia ripoti itakayohitimisha sintofahamu na ubishi juu ya uwepo wa aliens duniani. Baada tu ya kujitangaza na kabla hajaachia ripoti yake, akiwa nyumbani kwake alifuatwa na watu watatu waliovalia suti nyeusi na kofia nyeusi za duara na kumtisha kuwa asijaribu kufanya alichotangaza kwa umma, la sivyo kitu kibaya kitamkuta maishani mwake. Inaaminika hao waliomfuata ni Men in Black. Mtafiti Albert Bender akatishika kweli na kuamua kuchoma moto ripoti zake pamoja na kufunga mjadala wa uchunguzi wa mambo yanayohusu viumbe aliens. Na kwa mujibu wa familia yake, maisha yake yalibadilika, akawa mtu wa wasiwasi na kulalamika ya kwamba anaendelea kupigiwa simu zisizoeleweka maisha yake yote mpaka umauti ulipomkuta mwaka 2002. Familia ya Bender ilijitahidi kutoa taarifa polisi kuhusu simu za vitisho zilizoendelea kumwandama ndugu yao, ila polisi hawakuwahi kuja na jibu lolote kuhusiana na simu hizo wala kusema ni kina nani hao wanaomtisha Bender. Lipo tukio lingine la mwaka 1967 linalomhusu Robert Richard, ambaye huyu mwaka huo nyakati za usiku akiwa anaendesha gari lake katika jiji la Toledo lililoko katikati mwa nchi ya Hispania, alikumbana na ajali iliyotokana na kitu cha ajabu kugonga mbele ya gari yake, ambacho kwa mujibu wake alifananisha kitu hicho na picha anazozionaga za vyombo vya usafiri wa aliens. Baada ya kitu hicho kugonga mbele ya gari yake kikapotea ghafla, ila gari yake ilikuwa imeumizwa sana. Na aliposhuka kwenye gari ili atazame jinsi gari yake ilivyobondeka na kutafuta msaada, akaona kipande cha chuma ambacho kilikuwa sicho cha gari yake. Akajiridhisha kitakuwa ni kipande cha kile kitu kilichomgonga. Bwana Robert akaona hicho kipande cha chuma kitakuwa ndio ushahidi wake kuelezea tukio lililomkuta. Kesho yake asubuhi akiwa nyumbani kwake, kabla hajapeleka kipande hicho kwa mamlaka husika na kuelezea tukio lililomkuta, kukaja wageni wawili ambao walikuwa wamevalia suti nyeusi na kofia za duara kama kawaida yao. Watu hawa wawili walimwambia Robert Richard ya kwamba wanataka kile kipande cha chuma alichokiokota jana alipopata ajali, na Robert alishangaa wamejuaje wakati hakumtaarifu mtu yoyote juu ya mkasa uliomkuta. Na watu hao waliendelea kuongea wakisema kuwa kama anampenda mkewe aendelee kubaki mzuri alivyo, basi awape hicho kipande cha chuma haraka. Bwana Robert akaona isiwe shida, akaamua kuwakabidhi kipande hicho cha chuma, na watu hao wakaondoka zao na hakuwasikia tena. Na hata alivyoelezea vyombo husika kuhusu tukio lake waliona ni kama porojo tu, bila ya kujali ya kwamba gari yake iligongwa mbele, na polisi wakasema labda iligongwa na gari nyingine ama aligonga mti. Na mwaka 1968 kutoka kwa mtu mmoja aitwaye Jack Robinson katika jiji la New York, ambaye huyu na mkewe walikuwa ni watafiti na wasomi wa mambo ya viumbe aliens, walilenga kufanikiwa kuithibitishia jamii ya kwamba viumbe hao wapo na serikali inawaficha. Sasa mwaka huo wa 1968 nyakati za usiku, kulikuwa na mtu wasiyemtambua, ila kwa siku tatu mfululizo walikuwa wakimuona mtu huyo akizunguka maeneo ya karibu na nyumba yao, na walishindwa kumwelewa alikuwa akitaka nini, ila sifa zake zilikuwa zikifanana na wale watu wa Men in Black kwa urefu na hata mavazi yake. Na ukizingatia wao ni wasomi wa mambo ya aliens, basi ndio ikazidi kuwatisha, maana adui yao mkubwa wanajua ni Men in Black. Jack na mkewe walichofanya ni kumpiga picha, na walifanikiwa kuipiga hiyo picha yake ikiwa ni siku ya tatu. Na tangu siku hiyo walipompiga picha hawakumuona tena kuzunguka nyumbani kwao, na ndio picha ya kwanza kupigwa ikionyesha mtu wa Men in Black.
Na ilifikishwa kwenye mamlaka za usalama ili ifanyiwe kazi, atafutwe huyo mtu mpaka apatikane, lakini mamlaka hazikutoa jawabu lolote mtu yule alikuwa ni nani. Septemba 11 mwaka 1976 ulitokea mkasa mwingine wa ajabu uliomhusu mtu mmoja aitwaye Daktari Herbert Hopkins, ambaye huyu naye ni mtafiti wa mambo ya viumbe aliens aliyekuwa akiishi katika jimbo la Maine kule Marekani. Jioni ya siku hiyo Septemba 11 mwaka 1976, akiwa nyumbani kwake alipata simu kutoka kwa mtu aliyejitambulisha yeye ni mwanaharakati wa mambo ya viumbe aliens na angependa aonane naye jioni hiyo iliyokuwa ikielekea usiku kujadili kesi fulani ya mambo hayo ya viumbe hawa wa ajabu aliens.
The home phone would ring sooner than it was going to
Hopkins akamkubalia na ndani ya dakika chache huyo mtu akawa nje ya mlango wake anagonga. Hopkins mwenyewe akaenda kumfungulia na kumwona mtu huyo amevalia suti nyeusi na kofia nyeusi ya duara, na barabarani kuna gari nyeusi ambayo ilionekana ndani yake kuna mtu mwingine anayefanana vile vile na huyu mgeni ambaye amesimama nje ya mlango wake. Hopkins anafuga mbwa ndani kwake, na alivyofungua mlango kumkaribisha mgeni huyo, basi yule mbwa akaanza kubweka huku akirudi nyuma kuonesha kumwogopa sana yule mgeni. Lakini Hopkins alimkaribisha ndani yule mtu na wakaingia na kukaa kuanza mazungumzo yao. Mazungumzo yalipoanza, mgeni akamwambia Hopkins, kwenye mfuko wako kuna hela za sarafu ziko mbili. Na kweli ilikuwa ni hivyo. Hopkins alishtuka, mtu huyu amejuaje? Yule mgeni wa ajabu akamwambia, toa sarafu hizo alafu ishike moja na uiangalie. Hopkins akafanya hivyo. Alipoitazama ile sarafu kwa sekunde chache tu, ile sarafu ikaanza kufifia rangi yake ya fedha huku ikisinyaa mkononi mwake, na ghafla ikapotea kabisa na mkono wake ukabaki mtupu. Mgeni akamwambia Hopkins kuwa hiyo sarafu haitakuwapo tena kwenye dunia hii, ndio imepotea hivyo. Kisha akamuuliza, unamjua Barney Hill? Hopkins akajibu, hapana, namsikia tu. Sasa huyu Barney Hill siku moja akiwa na mkewe aitwaye Betty na mbwa wao, ilikuwa ni siku ya Septemba 19 mwaka 1961 majira ya saa 4 na dakika 30 usiku, walikumbana na tukio la kuvamiwa na viumbe wa ajabu ambao walishuka mbele yao njiani wakiwa kwenye chombo cha ajabu cha kusafiria, sio katika vyombo vyovyote tuvijuavyo duniani. Sasa baada ya kutokewa na tukio hilo, huyo Barney Hill akaelezea watu na polisi juu ya alichokumbana nacho njiani, kwani ilikuwa ni kama tukio la utekaji, lakini waliomteka walikuwa ni viumbe wa ajabu, si binadamu wa kawaida. Lakini inaaminika ya kwamba Barney Hill alifuatwa na watu wa Men in Black baada ya kukutwa na huo mkasa wa kwanza wa kutokewa na viumbe wa ajabu na kuambiwa ya kwamba asiendelee kuwasimulia watu wala polisi juu ya mkasa uliomtokea. Lakini Barney Hill hakusikia, akaendelea kusimulia hovyo hovyo. Basi umauti ukamkuta mwaka 1969. Basi kwa hivyo baada ya Hopkins alipokuwa akizungumza na yule mgeni wake wa ajabu akimwambia ya kwamba hamjui Barney Hill, anamsikia tu, na kwa wakati huo Barney Hill alikuwa ameshafariki. Yule mgeni wa ajabu akamwambia Hopkins kuwa Barney Hill hivi sasa hana roho, kama ambavyo wewe hivi sasa hauna ile sarafu mkononi mwako. Baada ya hapo, kwa sauti ya chini sana na ya kistaarabu akamsihi kuwa aharibu nyaraka zote kuhusu utafiti wake juu ya viumbe aliens na aahirishe mpango wake aliotaka kuuweka bayana kwa watu juu ya siri mbalimbali za viumbe aliens. Baada ya kumwambia hivyo, mgeni akanyanyuka zake na kuondoka na kumwacha Hopkins amepigwa na butwaa na kushindwa kuelewa mgeni aliyekuja ni nani. Na kwa sababu alishaingiwa na uoga, alifuata ushauri aliopewa na yule mgeni wa ajabu ili asimkute aliyomkuta Barney Hill. Hivyo akaamua kuchoma moto nyaraka zake zote. Hopkins kwa mujibu wake anadai aliendelea kupata simu zisizoeleweka Baada ya kuondoka kwa mgeni huyo ambaye anaaminika alikuwa ni miongoni mwa watu wa ajabu wa kutisha wa Men in Black, na simu hizo zikamfanya atishike zaidi na kuamua kuacha kabisa kuwa mtafiti na mshauri wa mambo ya viumbe aliens. Na alipofanya hivyo ikawa mwisho wa kupigwa hizo simu za vitisho, na mgeni yule wa ajabu hakurudi tena wala hakuwahi kukutana naye tena pahala popote.
The Story Book.
Hiyo mikasa niliyoisimulia ni mifano michache kati ya mingi inayoelezea uwepo wa Men in Black, ingawa bado kuna mvutano kama kweli wapo hao Men in Black ama la, kama vile mvutano juu ya uwepo wa viumbe aliens. Je, wapo duniani au ni uongo? Na ni kweli wanahifadhiwa kwa siri na serikali za mataifa makubwa ikiwemo Marekani ama ni uzushi tu? Moja ya jitihada iliyofanywa na serikali ya Marekani kuvunja mvutano huu juu ya uwepo wa Men in Black pamoja na viumbe aliens ni pale jeshi la anga la Marekani mwaka 1952 lilipopewa kazi ya kuchunguza juu ya mambo haya ya aliens na uwepo wa Men in Black. Kazi hii ilijulikana kama Project Blue Book iliyoanza mwaka 1952 na kuhitimishwa mwaka 1970 na ilichunguza ripoti 12618 zinazohusu mambo ya viumbe aliens, Men in Black na usafiri wa ajabu wa viumbe aliens. Na utafiti huo ulihitimisha kuwa hakuna viumbe aliens hapa duniani wala vyombo vyao havijawahi kuja duniani na wala serikali haina kikosi cha siri cha Men in Black, na dunia iko salama na hakuna uwezekano wa viumbe hao kuja kuichungulia chungulia dunia. Lakini hata jitihada kama hizi ambazo hupingwa na wasomi wa mambo ya aliens wakiamini kuwa serikali ya Marekani inajaribu kufunika kombe kwa kuonyesha wanafanya jitihada fulani ili wasionekane wamedharau juu ya mambo yanayosemwa na watu. Wasomi na watafiti wa mambo ya aliens wanapingana na ripoti ya Project Blue Book ambayo imefanywa na jeshi la anga la Marekani ambalo ndilo linatuhumiwa kuwahifadhi hawa viumbe aliens. Kwa hivyo kama kuna ukweli pasitegemewe wangesema ukweli wakati wao ndio wenye siri wenyewe. Sasa swali kubwa linakuja. Hao viumbe wa ajabu wanaishi wapi au kuhifadhiwa wapi mpaka inakuwa vigumu kukutana nao, mpaka itokee bahati mbaya tu? Pia hao Men in Black ambao wanahusika na kuwanyamazisha mashuhuda na wasomi wa mambo ya aliens, nao ofisi zao ziko wapi? Maana hakuna aliyewahi kusema ni pahala fulani anapajua ndiko wanakopatikana hao Men in Black. Lakini wasomi wa mambo ya aliens wanaitaja kambi ya kijeshi ya jeshi la anga la Marekani inayojulikana kama Area 51 ndiyo kambi inayohusika na kuwatunza na kufanya nao kazi hao viumbe aliens pamoja na kuwatunza hao Men in Black. Area 51 ni kambi chini ya jeshi la anga la Marekani iliyoanzishwa mwaka 1955 ikiwa na dhumuni la kuwa kambi ya kutengeneza na kujaribu mabomu ya nyuklia, pia kufanya ubunifu na utengenezaji wa ndege za kijeshi, na kwa ujumla ni mahala pa mafunzo kwa jeshi la anga. CIA walitoa ripoti mwaka 2013 kutokana na maswali mengi kuhusu kambi hii yenye kuhisiwa vibaya, na yenyewe tu ndio yenye kuzungumzwa vibaya miongoni mwa makambi yote ya Marekani. CIA walichokisema ndicho kinachohubiriwa na jeshi la anga ya kwamba ni kambi ya kawaida tu. Ila nyuma ya pazia, kambi hii ni ngumu mtu kuelewa ni ya kawaida tu kutokana na namna inavyoendeshwa. Ni tofauti na kambi zingine zote za kijeshi kule Marekani. Kwanza kabisa ni kambi ya siri mno ambayo kinachofanyika ndani kwake mtu wa nje huwezi kujua. Pili, ni eneo lenye ulinzi mkali sana, inawezekana panalindwa kuliko hata ikulu ya Marekani. Kwanza, kambi yenyewe imejitenga sana, ina makamera mengi ya kutosha kila kona. Gari za ulinzi zinaranda zikizunguka mipaka ya kambi hiyo, usisogee. Na pia imezungukwa na sensa nyingi ambazo zinahisi ujio wa binadamu kutoka umbali mrefu na kambi hiyo.
Na hata binadamu akivuka mipaka na kujaribu kuingia ndani ya kambi ya Area 51, wanajeshi wanaruhusiwa kumpiga risasi na hakuna maongezi kama umeingia kwa bahati mbaya ama la. Hairuhusiwi kabisa kukanyaga ardhi ya Area 51 na hairuhusiwi kupiga picha yoyote ndani ya kambi hiyo. Yote hayo yanafanywa ili kutunza siri ya yanayofanyika ndani ya kambi ya Area 51. Watu wanajiuliza ni kwa nini yafanywe yote hayo? Kinafichwa nini? Wengi wanaamini hii ni zaidi ya kambi. Kwanza ni kambi inayokwenda chini, yaani ardhi imechimbwa kuingia chini, ambako huko chini sasa ndio kunahifadhiwa viumbe wa ajabu na hivyo vyombo vya kusafiria pia. Pia ni makao makuu ya hao Men in Black. Inasemekana Area 51 wanasayansi wake wa ubunifu wa ndege za kijeshi pamoja na silaha za maangamizi wanasaidiana na hawa viumbe aliens katika uundaji wake wa silaha. Na pia inaaminika huko chini ndio sehemu wanakopikwa binadamu wenye vimelea vya viumbe wa ajabu, yaani binadamu ambao hupandikizwa mbegu za viumbe wengine wa ajabu tofauti, ili azaliwe mtoto ambaye huyo mtoto anakuwa ni mchanganyiko wa binadamu na kiumbe kingine cha ajabu cha tofauti. Na viumbe hao wanaozaliwa sasa ambao ni nusu binadamu nusu tuseme majini, ndio hawa Men in Black. Ndio maana mashuhuda waliowahi kukutana na Men in Black wanasema hawako kama binadamu wa kawaida, ni kama vile wamevalishwa tu ngozi ya binadamu.
The Story Book.
Wako watu ambao wamewahi kufanya kazi ndani ya kambi ya Area 51. Ile kambi ina wafanyakazi wapatao 1500. Na miongoni mwao kati ya watu ambao wamewahi kufanya kazi katika kambi ya Area 51 ni mtu mmoja aitwaye Bob Lazar. Yeye anadai ya kwamba aliwahi kufanya kazi katika kambi ya Area 51 katika jengo liitwalo S4. Bob Lazar alifanya kazi katika kambi hile, jukumu lake la msingi ikiwa ni kutengeneza ndege za kijeshi, lakini kwa kuiba teknolojia kutoka katika ndege za ajabu za viumbe aliens. Bob Lazar kwa maelezo yake anasema ya kwamba alifanya kazi katika kambi ya Area 51 kwa miaka mingi, lakini kutokana na ulinzi mkali na sheria za ndani ya kambi ya Area 51 hakuwahi hata mara moja kutoka nje ya jengo la S4 kuenda katika majengo mengine. Kwa hivyo hajui katika majengo mengine ya kambi ya Area 51 ni nini kinachoendelea, ila anadai kwa hakika kabisa yeye amefanya kazi katika kambi ya Area 51 kwa miaka mingi, na kazi yake ilikuwa ni mhandisi msaidizi ambaye alitengeneza ndege za kivita za Marekani kwa kuiba teknolojia kutoka katika ndege za ajabu za viumbe aliens. Kwa hivyo anathibitisha ya kwamba aliens wapo kweli, na serikali ya Marekani inatumia nguvu kubwa sana kuilinda siri hiyo. Anasema Bob ya kwamba kama watu watataka siku moja kwenda kuchunguza kutaka kuupata ukweli, basi watakuwa wameyaweka rehani maisha yao. Mwezi Septemba mwaka 2019, Wamarekani kupitia ukurasa wa mtu mmoja wa Facebook walianzisha mjadala na kampeni ya kwamba waende wakaivamie Area 51. Mjadala huo ulilenga kwenda wakiwa wengi, wajikusanye watu milioni 2 wakaivamie kambi ya Area 51 na kutaka kuupata ukweli. Je, mule ndani kweli wako aliens? Bob Lazar akawaambia wasidiriki, watauawa wote. Kabla ya siku hiyo kufika, msemaji wa jeshi la Marekani Laura McAndrew, mwanamama huyu alipokuwa akihojiwa akazungumza kistaarabu sana, lakini ilikuwa ni kauli nzito ya vitisho. Akasema Wamarekani wasije wakadiriki kwenda kujaribu kuivamia Area 51. Area 51 ni kambi ya jeshi la anga ambayo pale wanafanya mazoezi ya jeshi la anga na tafiti mbalimbali za gunduzi zitakazosaidia kupata maendeleo katika jeshi la anga la Marekani. Akasema jeshi la Marekani na vikosi vyake na kambi zake zina haki ya kulinda mali zake na raia, na kwa hivyo yeyote atakayetaka kuhatarisha usalama wa mali hizo atashughulikiwa. Ilikuwa ni kauli ya kistaarabu lakini iliyokuwa imenyooka kweli kweli, ya kwamba wasije wakadiriki kutaka kwenda kuivamia Area 51. Siku ilipofika Septemba 20 mwaka 2019, ikawaje? Siku ile kwanza hawakuonekana raia wote milioni 2 waliolenga kwenda kuivamia kambi ya Area 51. Walijikusanya wapatao raia 3,000 hivi. Wenyewe walionekana katika vijiji mbalimbali vya jimbo la Nevada karibu na kambi ya Area 51. Baadaye kweli wakaandamana wakienda wakitaka kuivamia kambi ya Area 51, wabaini ukweli kama kule ndani wako aliens. Walipokaribia wakazungukwa na askari jeshi na kuamrishwa watawanyike. Ilitumika nguvu mpaka kuwatawanya. Kweli wakaondoka wale raia wote 3,000, lakini 150 tu ndio walifanikiwa kuingia katika mipaka ya ndani ya kambi ya Area 51, lakini hawakufika ndani ya majengo kuona ukweli. Na kati ya hao pia nguvu ya ziada ilipotumika nao wakakimbia. Watano waliokuwa viburi zaidi wakajaribu kutumia nguvu, lakini watano wangeliweza kweli jeshi zima? Kwa hivyo na wao hawakufua dafu, wakakamatwa na kutupwa polisi. Hata jitihada hii ya hawa waliotaka kwenda kuvamia kutaka kujua ukweli ilifia hapo siku hiyo Septemba 20 mwaka 2019. Kwa hivyo mpaka hii leo yamebaki mazungumzo ya mivutano, wengine wakisema kweli kule ndani wako aliens, wengine wakisema la, hapana, hawako aliens. Serikali inasema ukweli ni kwamba aliens wala hawako kabisa duniani na wala hawawezi kuja duniani, haipo hiyo namna ya kuwafikisha hapa. Lakini ukweli wa haya yote labda nikurudishe miaka kadhaa nyuma nilipoifanya simulizi kuhusu ukweli juu ya viumbe aliens, simulizi ambayo imetazamwa zaidi ya views milioni 3 kule YouTube. Nenda kaitazame ukweli wa simulizi hii. Nenda kaitazame simulizi hii ikupe ukweli juu ya uwepo wa viumbe aliens. Je, wewe baada ya kusikiliza utahitimishaje? Aliens wapo ama hawapo? Jamal April, Jamal Mustafa, Professor.